Sasa wakati mwingine mimi ni mwalimu pia wa Kiswahili. Ukichambua misamiati inayotumiwa kutangazia dunia kwamba CCM kuna mpasuko, na huu mpasuko sio wa kawaida, ni wa mwaka, kwamba CCM imetumbuka na kutumbuliwa na kila aina ya kejeli. Kwa kweli Kiswahili chepesi kama nilivyosema, wapuuzeni hao wapumbavu, wapuuzeni kabisa. Na ole wake mwana CCM abainike anafanya malumbano ya kirejareja, tutachukua hatua. Maanake kuna wakati hapa watu wengine wanaweza wakataka kutumia upuuzi unaoendelea kujifanya wao ndio makada kuliko wengine, kutafuta kiki ya kisiasa.
Okay.
Wale wanaleta clip wanauza kwangu, utafukuzwa, kwa sababu tunazo taratibu zetu, tuna kanuni zetu, tuna katiba yetu, tuna mila na desturi na utamaduni wetu na miiko yetu.
Na miiko.
Ole wake mwana CCM yeyote atakayetaka kutumia fursa ya upumbavu wa wapumbavu wa mwaka kutafuta kiki ya kisiasa ili achaguliwe kwenye serikali za mitaa. Hapana, tusifanye hivyo. Mwalimu alishatuasa tujisahihishe. Kujisahihisha ni kujiimarisha. Tujikosoe, tukosoane kwa adabu, kwa nidhamu, tuache utoto. Hiki chama ni chama cha siasa, lakini ni tofauti na vyama vingine vyote Afrika. Ni chama cha siasa za ukombozi, sio chama cha siasa za kipuuzi. Kwa sababu majira haya ni majira ya uchaguzi, mimi najua.
Kuelekea huko.
Na mimi mtu anayechokozwa namba moja ni mkurugenzi wa uchaguzi wa CCM ambaye ni mie. Sichokozeki. Na chini yangu kuna wakurugenzi wanaonisaidia. Ngazi ya mkoa ni katibu wa chama wa mkoa. Jamila, usichokozeke. Ukichokozeka nitakuonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu na kutumbua. Usichokozeke, kwa sababu umebeba dhamana kubwa ya chama chetu katika mkoa wa Dodoma, kuratibu shughuli zote za uhai wa chama ikiwemo kampeni za chama. Ni kufanya kazi mashambani ili tujilishe, tupate lishe na shibe, tuwe na jeuri ya kujitawala. Mchezo wetu tuliourithi kwa baba wa taifa ni kuwekeza katika huduma za afya ili watoto wetu na wake zetu wapate afya bora, tuzaliane, tuongezeke, tuzae maaskari, tuzae wenye viti wa chama, tuzae mawaziri wakuu, tuzae wahandisi, tuzae wakulima. Mchezo wetu sisi tuliorithi ni kutatua matatizo ya mazingira. Kuna tabia nchi hapa duniani. Mchezo wetu ni huduma za maji, huduma za umeme, Huo ndio mchezo tunaouweza. Chandimu sio saizi yetu sisi. Sasa hao wanaotutisha sisi tuogope watu ambao ni wanacheza mchezo kwenye vumbi na hawana viatu, halafu kocha wao anajificha ndani ya CCM.
Kocha, kocha.
Kocha,
Fundisha cheza chandimu kocha.
ndugu zangu, mwenyekiti wetu anawasalimia sana,
Asante sana.
yuko na ratiba ndefu, ina majambo na mambo ya kufanya. Wiki hii anazindua, anaweka jiwe la msingi kujenga bwawa la umeme Rufiji Dam. Ana ahadi amezitoa. Anasimamia ujenzi wa vituo vya afya, miradi ya maji, lakini zaidi anaimarisha chama hiki. Na mimi hili ndio nataka kulisema. Mambo ya serikali hayo nitamwachia Mheshimiwa Waziri Mkuu yeye mwenyewe na makamu wa rais na mawaziri wake na wakuu wa mikoa na wa wilaya na wakurugenzi. Mimi kazi yangu niliyopewa na yeye kwa idhini ya halmashauri kuu ni kusimamia serikali za CCM ili zitekeleze ilani ya CCM, ni kuimarisha chama ili kiwe na uhai. Na hii ndio mada iliyotuleta hapa. Hii mambo ya chandimu tuachane nayo. Matatizo halafu tukaanza kuyachangamkia na kupoteza muda kuyajadili. Na ndani ya CCM ni marufuku kama nilivyosema kushambuliana, kutukanana, kubezana na kulaumiana. Chama hiki kikubwa, wako watakaoshindwa mchezo wa kisasa lazima wacheze chandimu pia. Tuwavumilie, tuwatafutie kocha mzuri kama Jamila, awachezeshe chezeshe, alafu atakuwa moja moja anampandisha daraja, halafu watabaki kwenye vyama vya upinzani. Wakiona kasi imezidi, waende vyama vya upinzani, ruhusa, ruhusa. Kwa hiyo shughuli hii ya leo ni moja ya maelekezo ya ilani. Maana hakuna chochote tunachokifanya ndani ya CCM ambacho hakiko kwenye ilani. Kuna sura kamili ya kuimarisha chama na hasa kiuchumi. Sasa kamati ya siasa ya mkoa ndio chombo cha uongozi cha mkoa, na kikatiba mkuu wake ni mwenyekiti wa mkoa. Ninalowaomba kamati za siasa nchi nzima za mikoa, timizeni jukumu lenu la kusimamia mali za chama. Watendaji ni washauri wenu, wenye mali ni wanachama, na wasimamizi wa mali hizo ni wale waliochaguliwa kwa kura, sio wale niliowaleta hapa kwa kuteuliwa. Hiyo naomba tofauti hiyo ieleweke. Kuna maeneo mengine makatibu wa chama wa mikoa na wilaya hujifanya wao ndio wenye mali. Mali hizo ni za wanachama. Wewe unalipa mshahara kushauri kamati ziweze kusimamia mali za chama. Kwa hiyo mwenyekiti, usiruhusu jambo lolote lifanyike bila kamati ya siasa kujua na kushauri na kupitisha, iwe ni budget, iwe ni mradi, yawe ni matumizi, iwe ni mikopo, iwe ni michango ya hiari, iwe kujitolea, lazima kamati ya siasa ijue. Tuko kwenye msimu wa uchaguzi.
Wako watu wanataka kupita pita na vipesa vyao, wavilete kwenye kamati ya siasa ya wilaya, wavisajili, wapewe hata hati ya shukurani. Mkimwona mtu anapita pita, anajenga mradi, anaendesha kampeni, ana kikundi cha sanaa, ana ligi ya mpira, anagawa tisheti, mabaskeli, pikipiki, fukuza.
Tenge, tenge, vitenge.
Msimu huu sio msimu wa kutengeneza vitenge, na hii ndiyo Nongwa.
Haya, mimi niliwaambia jana, warudie tena vitenge.
Tumeweka utaratibu mzuri sana.
Jana niliwaambia.
Kama una vitenge vyako, visajili kwenye kamati ya siasa ya ngazi husika.
Na hasa Madila.
Kama una madira yako, unataka akina mama wa CCM wapendeze, sajili kwenye kamati ya siasa husika.
Sajili.
Kama labda kama ni masuala ya ibada, sasa mtu anapelekwa hija hiyo itakuwa ngumu kidogo. Hiyo hatuwezi kuingia. Anapelekwa Roma, anapelekwa Israeli, alafu anamalizana huko, lakini hata ibada hiyo haitafika. Tunataka kujenga nidhamu ndani ya chama, na wako watu wanataka kukaidi. Shughulikieni makaidi wowote. Sisi huko makao makuu tumewabana mbavu. Mnamuona hapa dokta anaandika hapa. Wakati mwingine unapewa sifa, na mimi na mganga wangu leo nimeamua kutembea naye.
Mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji, mganga toboa toboa.
Kama ni mishale sasa nawaelekezeni kibuyu hiki hapa. Tumeibiwa vya kutosha, tumetapeliwa vya kutosha, tumechonganishwa na mali za chama vya kutosha, tumedhulumiwa vya kutosha. Sasa tunataka mabadiliko, na wanaoogopa mabadiliko waende wakacheze chandimu kwenye upinzani kule. Hakuna mtu atakayelegeza, hata wangepiga kelele namna gani, hata wangeporomosha matusi namna gani, hata wangekebehi namna gani na kudharau namna gani. Moto ni ule ule, wembe ni ule ule. Huu ndio mwisho wa matapeli ndani ya CCM. Mwisho wa ulanguzi wa kura ndani ya CCM umefika.
Shachoka.
Nani ambaye hajui? Hapa mmesikia hapa, mapato yamepanda kutoka milioni 500 mpaka bilioni 1 na laki 1 ndani ya mwaka mmoja.
Na
Bajeti ya halmashauri ya Chemba, mapato ya ndani.